Karibu Mwanza, karibu 88.1 Rock City by the way. Najua sasa hivi shamra shamra ni kubwa sana na subira ni kubwa sana. Najua siku ambayo inasubiriwa peke yake ni Jumamosi kwa ajili ya Fiesta 2017. Lakini wakati tuko hapa Mwanza, mtu wako wa nguvu Millard Ayo, ripota wako wa nguvu Damdam Milele. Moja kati ya sehemu ambazo nimewahi kuzisikia tu hapa Mwanza na sijawahi kuzitembelea ni kwenye kisiwa ambacho kipo hapa hapa Rock City 88.1. Dar es Salaam huwa tunakwenda Mbudya, tunakwenda kwenye kisiwa cha Mbudya, lakini unaambiwa bata zote, raha zote za Mwanza pia zinapatikana kwenye kisiwa kinaitwa Saa Nane. Ongozana na mimi uweze kujionea pia kwa mara ya kwanza kama inawezekana hujawahi kukiona, na mimi pia vile vile ni mara yangu ya kwanza leo. Karibu. Okay. Mtu kwa nguvu, ripota kwa nguvu ameshafika tayari kwenye kisiwa cha Saa Nane. Hapa ni Mwanza. Ukisikia hapa hausikii kelele ya gari, hausikii kelele si za watu na nini, na ni dakika 5 tu kutokea kwenye sehemu ambayo unachukulia boti kwenye nchi kavu kuja kwenye kisiwa hiki cha Saa Nane hapa Mwanza. Ni moja kati ya sehemu ambazo ningekuwa naishi Mwanza au nikiwa nakuja Mwanza mara kwa mara nitakuwa nakuja, sio issue. Kuna wanyama mbalimbali hapa, tushafika tayari. Upande wangu wa kulia unaweza kuona swala. Hawa ni swala aina ya impala. Unaona utulivu, yani unaweza kujua labda hauko Mwanza town. Karibu kana mtu kwa nguvu. Na haya yote tunayafanya tuki relax kusubiria Fiesta 2017 Rock City Mwanza Jumamosi hii. Mwenyeji wangu hapa yuko tayari, anaitwa Ayubu, yuko tayari kusema na sisi.
Kwanza kabisa napenda kuwakaribisha kwenye hifadhi ya kisiwa cha Saa Nane, hifadhi ya taifa ambayo ni hifadhi ndogo kuliko zote na kwa Tanzania.
Tanzania ama? Oh.
Ndio. Kwa ufupi labda niwape historia.
Du.
Kisiwa hiki kabla ya kuhifadhiwa na serikali kulikuwa kuna mwenyeji wa hili eneo ambaye alikuwa ni mzee, anaishi na familia yake peke yake.
Yeah. Yeah.
Na mzee huyo alijishughulisha kwa shughuli ndogo ndogo za uvuvi na ukulima. Alijulikana kwa jina la Saa Nane Chawandi.
Na huyo mzee bado yuko ambaye alikuwa anakaa hapa zamani?
Hapana, huyo mzee alipohamishiwa anasema alikufa miaka ya 90 na pia familia yake ilitawanyika.
Ah.
Mpaka leo bado hatujaweza kupata kumbukumbu zake japokuwa tunajitahidi kutafuta. Mwaka 64 ndo serikali ilikuja ikafanya utafiti juu ya hili eneo, kagundua linafaa kwa ajili ya uhifadhi wa mali asili na shughuli za utalii. Wakawa wamemuomba ule mzee ile eneo, ule mzee akawa amekubali, wakamhamishia kisiwa kingine cha jirani kinaitwa Gabalema. Kwa hiyo kuanzia mwaka 64 wakawa wamejengea wanyama cages, kwa kuna wanyama kama simba, tembo, kwa kuna sokwe mtu na fisi madoa. Lakini ilifanyika hivyo mpaka mwaka 96 walibadilisha status kuja kwenye game reserve.
Yeah.
Lakini baadhi ya wanyama walibaki kwenye cages.
Yeah.
Lakini dhumuni la kufanya game reserve au pori la akiba ni kuwatoa wanyama walioko kwenye hifadhi nyingine za nchi kavu kuwaleta kwenye maeneo ya kisiwa wazoee, wapelekwe kwenye hifadhi ya jirani ya Rubondo ambayo ilikuwa tayari ni hifadhi ya taifa. Kwa hiyo kuanzia 96 ikafanyika hivyo hadi mwaka 2006 waziri wa maliasili na utalii kipindi hicho akaomba ile eneo liwe hifadhi ya taifa tarajiwa, Proposed National Park, ikawa haijakubaliwa kwa kipindi hicho, ilikuja kukubaliwa mwaka 2012. Na hifadhi kama hifadhi ilizinduliwa mwaka 2013 kuwa hifadhi ya taifa na rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete. Akaizindua mwezi wa 7 tarehe 13 ndio ilizinduliwa kuwa hifadhi ya taifa. Kwa hiyo ndio imekamilisha hifadhi 16 za Tanzania na ndio hifadhi ya mwisho kuzinduliwa kuwa hifadhi ya taifa. Na kijiografia hifadhi hii, eneo lote lililohifadhiwa ambalo ni eneo la kisiwa na eneo la maji linajumuisha kilomita za mraba 2.18. Kwa hiyo ni hifadhi ndogo sana. Na sifa kubwa ni hifadhi ambayo iko karibu na mji ambao unaweza kufika kwa wakati wowote.
Hivi kuna hifadhi ambayo iko karibu na mji kiasi hiki?
Kwa karibu. Hapana, hakuna, ni hii yote.
Kwa hiyo hii ndio hifadhi ndogo kuliko zote Tanzania, na ndio hifadhi ambayo ipo karibu na mji kuliko hifadhi zozote Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ah, hii imetisha sana.
Wanyama wa asili waliokuwepo hapa ni kama mamba, tuna fisi maji, pia tuna ota, tuna kenge na jamii tofauti tofauti za ndege. Lakini pia kwenye huku ndani ya kisiwa wanyama wa asili tulionao tuna hawa pimbi ambao ni hyrax, tuna jamii tofauti tofauti ya paka ambaye anajulikana kwa jina la mondo au Kiingereza wanamuita genet. Lakini wanyama waliohamishiwa kutoka kwenye hifadhi nyingine ni wanyama kama pundamilia ambao karibu mnawaona hapa. Tuna swala pala ambao ni impala, pia tuna vervet monkey ambao wanajulikana kwa jina la tumbili, na mnyama mwingine ambaye ni jamii ya kima anaitwa the Brazza's monkey Ambaye ni spishi ambayo ni adimu sana, na yule mnyama ni solitary, huwa anaishi peke yake. Kwa hiyo pia ni bahati ukimuona. Kwa hiyo karibuni sana, tujionee maeneo yetu, tufurahie utalii wetu wa ndani.
Sawa, tumekutana na ujenzi hapo, mafundi wako busy sana. Ulisema ni sehemu ambayo inajengwa kwa sababu gani?
Sehemu hii inaandaliwa kwa ajili ya kuongeza wanyama. Wanyama wanaotarajiwa kuongezwa ni kama simba, ambaye simba huyu utamuona kabisa kwa ukaribu ndani ya banda. Pana wanyama wengine wanaoongezwa ni kama dik dik, tutakuwepo na mbuzi mawe na jamii za ndege kama tausi pia wataongezwa. Tunaomba karibie sana kwa wenyeji wetu wa Mwanza, mfanye utalii wa ndani, mwatangazie na wengine na wengine wazidi kufika.
Sawa, na watu wanaruhusiwa kulala kwenye hichi kisiwa?
Mnaruhusiwa kabisa kabisa kabisa, mnaruhusiwa. Kuna maeneo ya kufunga mahema na gharama zetu ziko chini kabisa. Unaweza kukempu huku kwa siku ambazo utataka wewe. Kuna huduma zote, jiko na washroom zote, unakaribishwa sana. Mipango mikubwa tulionayo, kwanza kabisa tunategemea mawazo ya watalii wetu, komenti zao ndio tunazofanyia kazi, kama hivyo ambavyo sema tuongeze wanyama, tunajitahidi kuongeza. Na mipango mingine ni kama kuongeza accommodation kama bandas, hoteli za hadhi ya nyota kadhaa, watu waweze kulala humu, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo zitajengwa hoteli baadaye?
Ndio.
Bana noma sana. Bana hamna neno. Basi tuendelee kupiga mguu tuangalie nini na nini kipo kama ambao wamesema ndugu yetu hapa Ayubu. Mimi ni Millard Ayo, ripota wako wa nguvu, mtu wako wa nguvu damdam milele, kutokea kwenye kisiwa cha Saa Nane, Rock City Mwanza 88.1, kuisubiria Fiesta 2017 Jumamosi hii uwanja wa CCM Kirumba. Hata kina Alikiba nani nani wote tutawaleta hapa kwanza kabla ya kwenda kuperform. Watajionea hapa. Sasa inakuwa noma pia vile vile kama wewe uko Mwanza, Alikiba anatoka zake Ilala au Tabata anakuja hapa na wewe hujawahi kuja kwenye kisiwa cha Saa Nane. Na kiingilio cha Mtanzania ni shilingi 5900 peke yake.